Naam, mtazamaji, kwa kudra za Maulana nimefanikiwa kutinga maeneo ya Taita Taveta ambapo nataka kupiga longalonga za hapa na pale na mzee wangu hapa ambapo atatuadisia mengi kuhusiana na sehemu hizi, kwa maana kuna kijiji ambacho kinajulikana kama Kisumu Ndogo. Kwa hiyo nataka kujua chimbuko la jina Kisumu Ndogo. Na shikamoo mzee wangu kwanza.
Marhaba, Asante, nashukuru.
heshima zako.
Hapa mbeleni palikuwa panaitwa Kitumweni. Lakini baada ya Wajaluo kutoka kambini wakavuka ng'ambo hii. Waliovuka na walikuwa si wengi kama watatu wanne. Basi wakakaa kwa biashara pale wakaondoka kaenda zao. Sasa ikawa hawa Kitumweni wakapimiwa, ikawa Kisumu Ndogo ile walikuwa wanakaa ikawa haijapimwa bado, bado ni ya Bazili. Basi ikabidi tuite Kisumu Ndogo. Nimekuwa nikiona hapa Kisumu Ndogo sababu sasa hivi na miaka 73. Na hapa nilipajua kama nikiwa na miaka 10, 15, 16 hivi mpaka sasa hivi.
Mzee wangu, kwa faida ya watazamaji, ningependa tu kwa heshima kama unaweza jitambulisha, angalau waambie kwa majina unaitwa nani, kitovu cha asili yako na wakati huu tuko sehemu gani?
Mimi naitwa Jumanne Lengauni Mcharo, lakini kwa jina katika kijiji hichi wananitambua kama Jombi Jombi. Hilo Jombi Jombi ukinitafuta utanipata kwa haraka. Mtaa huu ulikuwa zamani ulikuwa unaitwa Mbogoni sublocation, lakini sasa hivi ni Bomeni. Hapa sasa hivi tuko ni Bomeni. Hapa tuko Kitumweni Kisumu Ndogo. Na nimekaa hapa miaka mingi, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa mpaka sasa hivi niko hapa.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa Jombi Jombi ni jina la utani?
Jina ni Jombi Jombi, nilikuwa ni mwenyekiti wa shule ya Taveta Primary. Kiasi miaka 4 hivi. Lakini sasa wale watoto kaona mara niita mwenyekiti, majina mengi. Ikabidi waniite Jombi Jombi. Hilo jina likashikilia Jombi Jombi mpaka sasa hivi.
Hapo mwanzoni tulikuwa tunaongelelea kuhusu jina ambalo nafsi yangu inanisuta nikuulizie mengi kuhusiana na jina la Kisumu Ndogo. Kwa maana ukiangalia vizuri mzee, unapata kama wakisema Kisumu Ndogo inamaanisha kuwa kule sehemu za Nyanza na Wajaluo. Ndio kwa maana umeona ni nafsi yangu imenisuta nione nikuulize moja mita kuhusiana na jina Kisumu Ndogo.
Basi Kisumu Ndogo ni Wajaluo walikuwa kwa hapa, hata Tanzania watoto walikuwa waliishi sana hapa. Basi kwa hivyo walivyokuwa hii karibu na kambi, ikabidi ile jina la Kisumu Ndogo liwepo. Sio kuwa ati limeitwa kinamna gani. Kama sasa mfano Brandogo. Sehemu ya Brandogo ni Taveta pia, lakini Brandogo ni Wataita. Ile jina la Kitaita la Brandogo ni bura ya ndogo ya Wataita. Ikaitwa Brandogo. Kitumweni, usia Kitumweni ni mahali ambapo walikuwa wana watu wa wakati wa vita. Walikuwa kwa watu wanapita njia hii sana. Wakaita Kitumwa, ana Kitumwa.
Kitumwa.
Kitumwa. Basi ndio maana ikaitwa Kitumweni.
Ile hali ya wewe kusema Kisumu Ndogo inamaanisha kuwa kuna Wajaluo ambao walikuwa wanaishi pale.
Yes.
Na ningependa kujua hawa Wajaluo nini iliwaleta sehemu hizi, ndio angalau nyinyi mkaamua kuita kijiji hiki Kisumu Ndogo.
Walikuwa ni wafanyakazi wa kampuni.
Kampuni gani?
Ya mkonge ya Basil Criticos. Sasa walikuwa wanakaa pale kampuni, wakavuka hapo kampuni karibu na mpaka na hapo. Wakawa wanaishi hapo. Kwa muda kampuni ilivyoweza kuvurugika, wenyewe wakawa wamehama. Walivyohama basi ile jina likabaki hapa Kisumu Ndogo.
Na kuna wengine ambao unaweza wapata walisalia sehemu hizi?
Sasa hivi wengi wale walikuwa wasalia walishakufa, lakini watoto bado wako hapa mtaani.
Kwa hiyo kuna Wajaluo ambao walizaliwa huku sehemu za Taita Taveta.
Yes, wengi sana.
Na huku ndio wanakuita nyumbani.
Nyumbani. Wengi.
Na mzee wangu, ningependa kujua kule sehemu za Nyanza, Ujaluoni. Unajua wasichana wa Taita huwa wako na sifa kedekede. Wale vijana Wajaluo kule huwa wanawalimbikizia sifa kibao. Sijui hii inaweza kuwa inatokana na nini mzee wangu?
Unajua Taveta ni mahali kwanza, Taveta. Taveta ni mahali ambapo pabure wanapenda kusaidia kushirikiana na watu. Ni watu wazuri, wanapokea wageni, hawakatai. Ukiwa na shida unasaidiwa. Hakuna chochote, yani hawana ukabila. Hiyo ndio uzuri wao. Wanapokea wageni, wanafurahisha na wageni, ukitaka shamba wakati wa mbeleni, ukitaka shamba unapewa kulima. Lakini Wajaluo tangu wamekuja hapa hawanyang'anyi shamba la mtu hata siku moja. Lakini sasa hawa wengine wa ndugu zetu wengine hawa hawa watu wataji, lakini
Kwa hiyo inamaanisha kuwa Wajaluo mmekaa nao vizuri zaidi.
sana, Sana sana. Walikuwa wananyang'anya mtu shamba, kufanya lolote, lakini ukimpa shamba analima, anaishi maisha yake hayana tabu.
Mzee wangu, umeongelelea ukulima na nimepita kule chini nikapata akina mama shughulika na kilimo cha mandizi.
Inakuwaje mzee wangu? Kwa ajili ndizi nimepata pale kibao.
Hapa Taveta kilimo kikubwa zaidi ni ndizi. Ikiwa umelima una shamba huna ndizi, huna shamba. Sasa unaona wale wamama pale ndizi sio wakulima. Wale ni wanunuaji. Wananunua alafu wanafanya wanauza, wanafanya biashara. Siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa ndio siku zao za kununua mandizi na kupeleka sokoni. Soko ni Jumamosi na Jumatano. Na wanunua mashambani.
Kwa mtazamo wako unadhani moto zipi ambazo wanaweza kuwa wanapitia wao kama wakulima?
Mbeleni palikuwa na wizi wa kuiba iba ndizi, lakini sasa hivi pameandikwa watu wa kulinda hizo ndizi. Ukishikwa unabebwa peleka polisi. Na hapo ukikata ndizi lazima ulipie wale askari shilingi 10 ndizi moja.
Kwa hiyo wezi wa ndizi wapo?
Wapo, lakini sasa hivi wamepunguzwa na maaskari waliowekwa. Wamewekwa walinzi wa kulinda.
Mzee wangu, nadhani wizi wa ndizi unatokana na nini sehemu hizi?
Wizi wa ndizi unajua ni mazoea. Unajua kuna mtu ashazoea mambo ya kudokoa. Sasa kwa hivyo hataki kulima, kazi yake kudokoa, aende kauze. Unaona? Sasa hiyo ndio kitu kikubwa, lakini sasa hivi naona imepungua sababu wengine wametiwa ndani na wengine wameumizwa. Sasa hiyo naona imepungua.
Lakini kuna wakati fulani mnakosa pembejeo kule shambani?
Wakati ni huu sasa ndio tunapata raha kidogo. Sasa hivi, lakini wakati mbeleni hapa mvua ya jua ikinyesha, maporoko ya maji kutoka Tanzania yanatuvuruga katika migomba, katika mahindi, inapeleka mahindi, tunapata shida ya maji sana.
Ambapo wakati huu mahala tupo ni karibu na nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu kabisa, karibu kabisa. Hapa ni karibu.
Waweza tembea?
Sana. Na hata soko liko hapa na hapa. Watu wa Tanzania watu wanaleta sokoni hapa kwenye.
Kumaanisha kuna madada zao ambao wameoleka sehemu hizi.
Wengi sana, wengi. Wengi, wengi.
Na madada zetu ambao wanaenda kuoleka sehemu zile.
Wameenda huko. Hapa Taveta, ukisikia Taveta, watu wanaitwa Wapare.
Wapare.
Wapare. Na Wataveta msemo wao ni mmoja.
Na Wachaga?
Na Wachaga pia wanaungana, lakini zaidi Wapare. Wapare ndio wanaungana kabisa. Msemo wao wanasikizana.
Kwa hiyo sehemu hizi ni karibu na Moshi.
Moshi mbele, Himu. Himu kurudi upande custom.
Oh.
Ukishafika custom mpakani unaingia. Unapanda gari unaenda Moshi.
Kwa hiyo wewe umeshawaizuru sehemu hizi?
Huko kote ni kama nyumbani kwetu kwa sababu familia mamangu mwenyewe anatoka Tanzania.
Oh, mamako ni Tanzania?
Tanzania.
Sehemu gani Tanzania?
Ugweno.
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 Mamako ni kabila gani? Kitovu cha asili ya mamako?
Mamangu ni Mgweno.
Mgweno.
Mgweno. Mgweno.
Kwa hiyo wewe unaweza ongea Kigweno?
Unajua sasa alipoolewa hapa, si ikabidi sasa tusichanganye. Kitaveta kiwe hiki.
Usichanganye nini mzee wangu?
Ikawa Kitaveta kimevunja rekodi. Sasa wao kule walivyokuwa wanakaa kule mama walikuwa wanatumia Kipare. Sasa mama alivyokuja hapa alikuja yeye kama msichana kwa babake mdogo. Akaolewa hapa, akaishi hapa. Basi naye Kigweno pia akasahau.
Sawa sawa mzee wangu, mimi nimeshukuru sana vile umechukua wakati wako kupiga na mimi longa longa za hapa na pale kuhusiana na sehemu za Taita Taveta, kitovu cha asili yako. Vile vile umenihadisia kuhusu kitovu cha asili cha mamako mzazi. Na vile vile tumeongelelea uhusiano uliopo kati ya jamii ya Wajaluo na Wataita Taveta na sababu ambazo zilipelekea sehemu hizi kuitwa Kisumu Ndogo.
Wanapendana sana. Wanapendana sana. Wajaluo na Wataveta walikuwa wanasikizana sana.
Ni sifa gani ya Wajaluo sana sana ambao unaweza kuwa unajua ile sana sana inavutia Wataita Taveta sehemu hizi?
Wajaluo walikuwa hawana tamaa ya kitu cha mtu. Walikuwa hawana tamaa ya shamba lako ama chochote. Basi hapo ndo maana Wataveta waliona ni huyu wanasemaga ni mruedi.
Ni?
Ni mruedi.
Ni mruedi.
Ni mruedi.
Ni mruedi inamaanisha mtu
mtu mzuri. Sina shida na Mstaarabu.
mtu mstaarabu.
Sina shida na mtu. Hana shida na mtu. Ndio maana tukawa Wajaluo, lakini wajamaa zetu hao wengine walivyokuja kawa wana ukabila, kunyanyasana. Hiyo ndio kitu kinatuletea shida.
Sawa sawa mzee wangu, mimi nimeshukuru sana na ningependa kusema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie siha njema.
Nashukuru.
Asante.
Nashukuru.